Sisi tunawashukuru na kuwapongeza hawa watu wa Destiny Hall kwa kuona mazingira hayo na kuona fursa hiyo ya uwekezaji ndani ya mji wetu na kujenga ukumbi huu mkubwa na mzuri kabisa wa kisasa wa mikutano na sherehe mbalimbali. Na tunaendelea kutoa wito kwa wawekezaji wengine waje Kibaha mjini hapa, waje wafanye uwekezaji. Taasisi wezeshi zote za uwekezaji na ufanyaji wa biashara lazima zifanye kazi kwa kushirikiana ili wawekezaji na wafanyabiashara hao wasipate shida wanapotakiwa kwenda taasisi moja, kwenda taasisi ya pili, kwenda taasisi ya tatu, wazikute kwa pamoja na waweze kufuata hiyo compliance kwenye sheria na kanuni na taratibu, ili kazi hii iwe rahisi sana. Na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya unaendelea kusimamia jambo hili vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza sana. Mwenge wa Uhuru upo tayari kuzindua jengo hili ili ile nia na kusudi la wawekezaji hawa liendelee kutimia, kufanya biashara zao na kuendelea kuwahudumia Watanzania ambao wanafika katika eneo hili, lakini pia kutoa ajira kwa watu wengine na kujenga uchumi wa taifa letu.
Ukumbi wa Destiny umezinduliwa na ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 2 mwezi wa 5 2024. Mwenge wa Uhuru oye!
Sana. Na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya unaendelea kusimamia jambo hili vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza sana. Mwenge wa Uhuru upo tayari kuzindua jengo hili ili ile nia na kusudi la wawekezaji hawa liendelee kutimia, kufanya biashara zao na kuendelea kuwahudumia Watanzania ambao wanafika katika eneo hili, lakini pia kutoa ajira kwa watu wengine na kujenga uchumi wa taifa letu.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, halmashauri ya mji Kibaha ndipo pia ilipo makao makuu ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo ndio kitovu cha mkoa ambapo tunapokea wageni wengi, mikutano mingi, semina, trail nyingi za kimkoa huwa zinafanyikia hapa. Kwa hiyo uhitaji wa huduma kama hii ni mkubwa na ni uhitaji wenye tija, na tunashukuru kuona kwamba tumepata mwekezaji amewekeza ukumbi huu. Ni ukumbi mkubwa wa kisasa, lakini kuna ukumbi mdogo pia tumeanza kuutumia, lakini bado hawajaumalizia. Baada ya kuwa tumepata taarifa, ni kukaribisha utembelee uwekezaji huu na ikikupendeza utufungulie mradi huu. Karibu sana.